Mimi naitwa Padri Vicent Mbusa wa Maria. Padri Vicent wa Maria, hiyo natosha. Mama Maria ni nani? Ni mama yetu. Umejuaje? Nani nimekuambia? Padri, kwa sababu alihubiri. Amina. Kabla ya kuwepo kwa kanisa Katoliki, kabla ya kuwepo kwa papa wa kwanza, ya kuwepo kwa mtu yoyote, tuliambiwa Maria ni nani. Katika Injili tumesikia kwamba malaika alitumwa kutoka wapi? Alitoka wapi? Malaika nani? Kwa sababu hapa duniani tukiwa tunakaa hatujui kwamba kati yetu kuna mtu wa tofauti. Kuna mtu ni tofauti kuliko sisi. Ilimlazimisha Mwenyezi Mungu atutambulishe huyu mtu, amtambulishe mbele yetu kwamba kati yenu kuna mtu, na mtu huyu amejaa nini? Neema. Na Bwana yuko wapi? Yuko. Amina. Alimsalimia sema salamu Mama Maria. Ni wewe kwa watu wote nikiangalia duniani kote, Uganda, Kenya, Tanzania, Malawi, Amerika, wapi, wewe umejaa neema na Bwana yu nawe. Amina. Tumpigie makofi mangu. Tukisali hiyo sala ya salamu Maria, umejaa neema. Si mambo yetu, si mambo ya paroko, si ya Katoliki. Mungu mwenyewe anatufunulia kwamba kati yetu kuna mtu amejaa neema. Bwana yu naye. Amina. Na huyu amebarikiwa kuliko wanawake na wanaume na watu wote. Amina. Nani anasema hayo mambo? Ni paroko? Ni papa? Kabla hayo yote kuwepo tulifunuliwa. Sasa sisi wa Katoliki, huyu si mama wa Katoliki, ni mama wa wote. Amejaa neema zote. Amina. Alipomtembelea Elizabeth sema Kwa sababu hatembei mwenyewe, anaenda kila siku na Bwana. Mtoto alianza kufanya nini? Ule mama alikuwa halo. Halo. Imekuwaje? Sawa. Ule mama anaitwa nani? Ule Maria aliyotembelea. Watu walikuwa wamefikiri huyu tumemfanyia uchawi hatazaa mtoto. Tumefunga biashara, tumefunga familia yake, huyu hatazaa mtoto. Maria alipofika pale sema mtoto alianza kucheza cheza. Kwa sababu Maria hatembei mwenyewe, anaenda na nani? Na Bwana. Amina. Na Maria amejaa neema. Neema zote tunazohitaji za kufungua biashara, kuzaa watoto, kukua kiimani, kuponya ugonjwa, kutembea dini, yote neema zote tunazohitaji duniani. Vijana mnahitaji neema nyingi, watoto vile vile. Kwa ndoa, kuishi maisha ya ndoa si rahisi. Amina. Tunahitaji neema za mama, si ndio masista? Sisi tunaweza bila yeye? Hatuwezi. Neema zote anazo, ni kwa hivyo tunakimbia kwake. Sisi tunasema Mungu alitoka mbinguni, alituma malaika atuonyeshe kwamba kati yetu kuna mtu amejaa neema. Tukifika kwake tunapata hizo neema. Amina. So Maria ni nani? Maria tunamfahamu kutokea mbinguni. Mbinguni inafunuka, inatuambia kwamba huyu amejaa neema, huyu Bwana yunaye, huyu amebarikiwa. Na mtu ambaye ana baraka akifika kwako nyumbani, na wewe unabarikiwa. Amina. Akiwa mchawi akifika kwako, mbuzi zinakufa, kuku wanakufa, ndege wanakufa, nyoka wanaingia nyumbani kwa sababu mchawi ameingia, si ndio? Lakini huyu amejaa neema. Wangapi wanataka kumkaribisha nyumbani kwao? Wangapi wanataka kumkaribisha nyumbani kwao? Tumpokee mama. Amina. Tumpokee mama. Huyu ndiyo Mama Maria. Wakatoliki wanaowaambia ulimwengu wote wamfahamu. Na yeye alisema Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Watu wote Wachaga, Wakikuyu, Waganda, watu wote wataniita Mbarikiwa. Amina. Wewe usipomuita mbarikiwa umejilaani wewe mwenyewe. Si ndio? So dini zote tupo kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kwa Mama Maria. Tunamshukuru mama. Amina. Amina. Ni huyu Mama Maria. Ukiulizwa Mama Maria ni nani, Wakatoliki mnamwabudu, manya mnafanya, sema sisi malaika tu, na si malaika.
Mungu alimtuma. Mungu nani? Mungu Baba, kwamba huyu atazaa Mungu Mwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utatu Utakatifu tunaufahamu vizuri kupitia kwa mafundisho ya Mama Maria. Amina. Sisi ni wanafunzi kwa shule ya Mama. Amina. Jambo lingine, Bikira Maria alizaa huyu mtoto, pia anatufundisha kuitika kwa wito, namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa anataka kuolewa na mchumba wake anaitwa Yosefu, lakini Mungu alisema hehe, hiyo ni jambo nzuri, lakini wewe utakuwa bikira sasa, kesho paka utazaa mtoto utabaki bikira. Amina. Wito unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Vijana wengi hapa wanatafuta wito, hawajui namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Huyu Mama Maria anatuombea na anatufundisha namna ya kuitika Mungu Mwenyezi akituita. Amina. Padri Patrick Peyton, yeye alikuwa frateri. Frateri alitaka kumtumikia Mwenyezi Mungu kama padri. Alipata changamoto huyu frateri. Alipata ugonjwa wa kifua kikuu. Wakati huo ugonjwa huu ulikuwa hauna dawa. Amina. Ni kama ugonjwa gani ambao hauna dawa siku hizi? Ukimwi tu, na kwingine kasa, hayo mengine. Sasa yeye alienda hospitali Amerika. Watu wetu huku wakiwa wagonjwa wanakimbia Amerika, wanafikiri huku kuna hospitali mazuri kuliko wakuu wa huku. Yeye madaktari wote walishindwa kumponya. Walisema basi huyu rudishieni nyumbani, anabaki na siku zichache afe wazike. Msimwache hapa hospitalini kwa sababu mtapata na gharama tena ya kusafisha mwili. Amina. Basi walirudisha nyumbani. Walipofika nyumbani, lakini daktari mmoja aliniambia, naona kama huyu ana imani. Unajua mtu akiingia kwa seminari sana kwa tofauti. Waangalia wafrateri wote wenye wanang'aa hapa, si ndio? Wanajua huyu mtu ameshafika kwa seminari huyu. Huyu unaonekana kama jaribu sala labda itatenda. Sisi madaktari tumeshindwa, utazikwa wiki ijayo. Jaribu sala labda itatenda. Amina. Walipofika nyumbani sema Sasa walikaa pamoja kama familia. Walisali siku ya kwanza, wanasali rozare. Na yeye alimwambia Mama Maria, nikiponya ugonjwa huu, mimi nitakuwa padri na nitakutumikia, nitaenda kila mahali popote nihubiri injili yako na ya Yesu Kristo ambayo ulimleta hapa mbinguni, hapa duniani. Amina. Siku ya kwanza, ya pili, kabla ya kumaliza siku tano, yule kijana alikuwa anakufa, wanaanza kuona nini kichwa hivi. Wasema nini imetokea? Wanaangalia hivi, nini imetokea? Ni yeye ameanza na alisimama siku ya tatu, ya nne. Amina. Kifua kikuu kilipotea. Muujiza wa nani? Wa mama amejaa na Bwana yu. Alipomfikia karibu Peyton, kwa sababu amejaa neema za uponyaji, na Bwana yunaye anayefanya mema ni Bwana, si Maria, ni Bwana anafanya kazi. Aliponya kifua kikuu. Aliamka hivi, alisema kweli, jaribu sala inafanya nini? Aliambia wale wenye familia, sala yenye nguvu ndio hii na iko mikononi mwako. Amina. Ambia jirani, sala yenye nguvu iko mikononi mwako. Ishike mikononi. Wengine wanajificha ficha wapi kama chitu bure tu. Sala yenye nguvu iko wapi? Hayo maneno aliyetunga si kwa sababu alitaka tu ana wisdom ya nguvu sana, anaelewa. No, akwaipatia kwa maisha yake aliyoishi, chenye Mungu alimtendea, alijua kweli hii ni sala yenye nguvu na iko mikononi mwangu. Karibu wanizike, waniweke kaburini, na nilikuwa ninayo sijatambua. Amina. Sala unayo. Familia zetu zikisali tutapata hiyo nguvu ya Mwenyezi Mungu. Amina. Sala yenye nguvu iko wapi? Mikononi mwangu. Alisema sasa kingine, nimeponya si kwa sababu ya yangu mimi mwenyewe, familia, mama na baba na wengine wenzangu na majirani, tumesali pamoja. Familia inayosali pamoja huishi. Ni yeye alitunga haya maneno kupitia kwa yale aliyopitia, kwamba familia ya baba na mama na wakisali pamoja wanaishi pamoja, kuna kuwa umoja.
Sala hii ni sala yenye nguvu, iko mikononi mwangu. Na kingine alisema sasa, nilimwahidi Mama Maria, ni lazima nitimize ahadi yangu. Wengine hapo wameahidi Kristu. Shetani umemkataa, nimemkataa, na nani nimekataa. Padri anakuwekea maji, anakupatia, anafunga ndoa, unafanya nini? Kumaliza hayo wiki ijayo ushirikina. Halo? Lakini huko hamuna ushirikina huko Uganda, si ndio? Huko hamuna, huko mko sawa. Mjipigie makofi, mko sawa huko. Haya. Wengine wanaenda kwa waganga, sijui wanatafuta nini, wanaenda wapi? Yeye alitimiza ahadi yake. Nitamtumikia mama. Alienda nchi zote akatembea, na hapa mahali tumesimama alifika. Kusema kwamba ulimwengu unaosali ni ulimwengu una amani. Wakati tunakaribia uchaguzi, tunaombea amani. Rosari sala ndio hii ya amani. Amina. Maria ni nani? Mungu ametufunulia kwamba ni mama amejaa neema. Bwana yu. Usibishane na wale wanao ambao hawamuelewi. Waseme muende mkasome maandiko matakatifu. Si paroko aliyeandika, si askofu, si kanisa, Mungu mwenyewe. Amina. Tumpigie makofi Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maria aliposikia hayo hakuyaelewa yote, lakini aliambiwa kwamba itakuwaje? Mimi simjui mtu, mimi ni binti ya miaka 14, sijui chochote. Usiogope Maria, wewe umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na nguvu ya aliye juu itakuja kwako na utapata mimba. Vipi itakuwaje? Mimi sielewi. Usijali, utapata mimba, utazaa mtoto. Bikira atazaa mtoto. Amina. Nguvu za Mwenyezi Mungu anawezesha yale tunayofikiri kwamba hayawezeshi, hatawezekana, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu yana. Sijui wewe una shida gani kuliko ambayo ni kubwa sana kuliko mbikire kuzaa mtoto. Ipo shida gani hiyo? Mbikire inazaa mtoto na akisha zaa mama amejifungua anabaki mbikire tena. Amina. Hiyo ni shida gani ambayo unaogopa sasa? Haiwezekani, haipo. Amina. Malaika alisema kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Uwezo wa Mwenyezi Mungu. Amina. Mwambie jirani, uwezo wa Mwenyezi Mungu. Amini uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza yote ambayo unapitia, anayajua na atakusaidia wewe mwenyewe. Amina. Umefanya haya maandamano na nia yako ile yenyewe, kweli Mungu hatakuacha. Yu pamoja nasi. Amina. Amina. La tatu la mwisho ni uwezo, ni tabia nzuri za Mama Maria. Amina. Tabia nzuri za Mama Maria. Yeye alijiachilia, alijitambua kwamba mimi si kitu, mimi ni chombo. Amina. Tuseme kama ile pipe ya maji, inaitwa nini ya maji ile pipe? Mpira, aha, ule mpira wa maji. Maji yanapita tu. Alisema mimi ni kama hivyo tu, si kitu, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, fanya chenye unataka kupitia kwangu. Na wewe ukijiweka hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu atatenda mengi. Tabia nzuri ya Mkristo ni kujitambua kwamba mimi mbele ya Mwenyezi Mungu si kitu. Amina. Tujitambue hivyo, tusijiwekee nani tukafikiri kwamba sisi ni wakubwa na wakubwa. Hapana, tujinyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu, tuache Mungu aitwe Mungu. Sisi ni watu bure, lakini nguvu za Mwenyezi Mungu zinapita kwako, kwangu, kuendelea kuleta amani, umoja, uponyaji kwa dunia nzima. Wacha sisi tuwe tujitambue kama vyombo vya Mwenyezi Mungu. Amina. Pia Mtakatifu Petro anasema ni vizuri sisi kujitoa kama sadaka hai mbele ya Mwenyezi Mungu. Miili yetu tuiweke ili Mungu Mwenyezi apite kwetu kutenda vyenye anataka. Amina. So lazima hiyo, Maria mwenyewe alikuwa wa kwanza kutimiza hilo mwenyewe. Alijiachilia na Mungu Mwenyezi akatenda mengi kupitia kwake. Amina.
Wewe na mimi lazima tujiachilie Mwenyezi Mungu mapenzi yake yatendeke. Kama alivyomchagua Peyton, ule aliyekuwa mgonjwa, amebaki na wiki moja ya kufa, akamupa nguvu, akaanza kusimama, akatembea, akafanya maandamano kutoka Amerika mpaka hapa kutufundisha kwamba sala yenye nguvu ndio hii. Imemponya yeye. Familia zikisali pamoja zinaishi pamoja. Kwa nini familia zetu bado hazijaridhika? Ni kwa sababu sema sisi Wakristo hatujagundua, hatujatimiza. Ni Wakristo kwa majina tu, hatujui kujitolea. Amina. Mimi nitashukuru nikirudi hapa paroko ananiambia kwamba baba, wakati ulikuwa hapa sadaka baba imeongezeka, zaka baba imeongezeka, kwa sababu Wakristo wamegundua Maria, wameanza kutoa kama yeye alivyotoa Yesu mwanawe wa pekee, akamweka pale wakati wa matoleo, akamwambia Mwenyezi Mungu, Yesu ngugu, mimi nimebaki bila chochote. Amina. Kile aliyokuwa nacho chote ni Yesu Kristo. Amina. Na alimpeleka hekaluni, alirudi nyumbani mikono tupu. Amina. Lakini mwishoni yuko wapi? Wewe unakataa kutoa, eh? Utabaki na hivyo vitu, utabaki navyo hapa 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 mpaka kifo. Wakati wa kuzika watasema hivi, mwache huyu, mwache pembeni, tumpeleke mwenyewe. Huyu tumpeleke mwenyewe. Amina. Alikuwa mchoyo lakini tumpeleke sasa mwenyewe. Amina. Mali yetu tunayo ni ya Mwenyezi Mungu. Vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu, tunavyo vya Mwenyezi Mungu, vitarudi kwa Mwenyezi Mungu. Anatufundisha ni nani? Mama Maria. Amina. Kwamba yote ni ya Mwenyezi Mungu, ilitoka kwake na itarudi kwake. Amina. Tuwe Wakristo wanaotoa, si Wakristo tu kwa kusali alafu mengine hatutimize. Hapana, tutimize wajibu wetu. Amina. Amina. Wababa tupo, tutimize baba, tutimize. Wamama, amina. Vijana tupo, tumpende Mama Maria, tujue zile tabia nzuri zake. Huyu ni mama ametupewa na Mungu Mwenyezi kupitia kwa mdomo wa malaika Gabrieli. Amina. Tuendelee kuomba na kuwa na hiyo imani kwamba Kristo ambaye tuna celebrate hapa kwa misa takatifu, mwili wake, damu yake, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ili huyu Kristo mwenyewe awe ndani mwetu. Kama Maria aliyosikia hiyo sauti akampokea kutokea kwa Mwenyezi Mungu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akapokea Ekaristi ya kwanza, sakramenti ya kwanza, Mungu Mwenyezi akaingia kwake. Kwa hiyo aliyesema mama, mimi mtumishi wa Mwenyezi Mungu, kiwepo kama alipokea Mungu kwa mara ya kwanza. Amina. Ni vile vile na wewe wakati wa komunio unavyompokea Mungu anaingia kwako. Maria alipompokea alipata ile nguvu ya kufanya utume, kumtembelea Elizabeth, kuwa mama mzuri, kufanya mema, kuwa mama wa amani. Na vile vile unavyompokea Kristu anaingia ndani mwako, unakuwa kama Maria mwenyewe. Sasa hapo hapo tabernakulu kubwa ya Mwenyezi Mungu, Kristu huyu tunayepokea hapa kila siku. Na leo tuna baraka kwa sababu Mungu ametupa mapadri, paroko, tunasali misa leo. Tumpokee Kristo. Alafu urudi nyumbani, unatembea, unajua, usisahau kwamba sasa wewe na Maria munafanana kwa hiyo hiyo tendo la kumpokea Mwenyezi Mungu. Amina. Lakini sisi ni wenye dhambi, yeye alizaliwa bila dhambi. Sisi tunakumbuka hiyo, anatuzidi. Amina. Lakini sasa hivyo umempokea Kristo, ameingia kwako, ishi kama Mkristo, ishi kama Maria alivyoishi, kwa sababu alikuwa mama wa Yesu. Amina. Na wewe uende ukamzae Yesu Kristo ule ambao umepokea katika Ekaristi. Amina. Amina. Bwana awe nanyi.